Miaka mitatu ya Ahmed Ally kwenye utawala wake wa usemaji kwenye kikosi cha Simba na kwenye mpira wa Tanzania. Kuna tamu, kuna chungu za kazi yoyote duniani. Kwako wewe, tamu ya Ahmed Ally na chungu ya Ahmed Ally akiwa kwenye kazi yake ya miaka mitatu Simba ni kitu gani na kitu gani unaweza kusema na kumpa hongera pia kwa miaka mitatu timu inashinda ugenini?
Kwanza nimpe sana hongera Ahmed, amekuwa ni mtu wa kipekee sana. Moja, kazi kubwa ambayo imenifurahisha na ndio maana niko tayari muda wote kwenda kumsupport katika kile ambacho anastahili kumpa support, pale ambapo alipoamua kurudisha Simba kwa wana Simba. Leo napozungumzia Simba kwa wana Simba, na maana moja nzuri tu, maana yake alijua kwamba watu wa hali ya chini wapo pia wanaipenda Simba, na ndio maana akaanzisha kitu kufanya hamasa. Hamasa ile hajawahi kuifanya Oysterbay, hamasa ile ataenda kuifanya Mbagala. Anajua kabisa Mbagala kuna watu wa hali ya chini wanaipenda Simba, atakwenda kuifanya Gongo la Mboto. Maana yake katika tafsiri sahihi amerudisha Simba kwa wana Simba.
Ahmed Ally hana ubingwa, hana medali ya NBC Premier League. Bahati mbaya yake mojawapo ni hii.
Nyakati na subira, kila mwenye subira
Ipo na Mungu.
inshallah.
Ugumu kwenye hali ile ambayo ulikuwa unaiona wewe Simba na hali ngumu, ndo Haji Sunday Manara, El Bugate mnatemana naye, ndoa inafika mwisho, mnapeana talaka. Simba ikiwa imeanza kudorora, anapewa kijana jukumu zito kama lile. Uliwahi kuona kwamba angeitoa Simba haraka kwenye matope kuifikisha pale ilipo, japokuwa haina ubingwa, lakini Simba ni brand ambayo inazungumzwa sana.
Kwa namna ambavyo tulivyopitia Simba kwa hapa kati kidogo, kwa mwanadamu wote ulikuwa unaweza kuona kama ni ngumu, lakini kwa namna ambavyo ufanisi wa Ahmed Ally, namna ambavyo Mungu amemjalia kipaji, alikuja kufanya kazi yake. Wakati wote kuna watu waliamini kuna ugumu, lakini aliamini kuna wepesi ndani yake. Sio, umeelewa vizuri? Kwa maana lazima tukubali kwamba Simba imepita kwenye nyakati ngumu. Hakuna msemaji ambaye aliyewahi kukutana na nyakati ngumu kwenye Simba kama Ahmed Ally. Lakini kijana yule Mwenyezi Mungu aendelee kumpa afya njema. Alisimama imara, alisimama na Simba yake. Leo Simba imesimama kiukweli, mimi nafikiri kwamba anastahili kupewa pongezi. Kwa hiyo mimi nasema katika miaka yake mitatu, kali ya kazi yake, lazima kuna mambo mawili atakuwa amepitia. Tamu atakuwa amegusa, lakini pia chungu atakuwa amepitia. Lakini inshallah namwambia aendelee kumwombea moyo wa uvumilivu, wakati sasa wa kuvuna ndio huu.
Alikula 5-1 huyu yupo Ahmed Ally, zile 5-1 mnapigwa, Ahmed Ally yupo. Hii chungu hii sio tamu.
Na ndio maana nimesema kuna kipindi kapitia cha chungu na kuna kipindi kapitia tamu.
Ndio maana kuuliza chungu hii unasemaje? Yaani wewe ndio Ahmed Ally unakaa kwenye nafasi unakula 5.
This is football. This is football. Na siku zote mwanadamu mwenye nafasi ya kujiuliza ndio mwanadamu ambaye alikuwa sahihi. Maana yake lazima alijua ili chungu utaondoaje chungu limlaji tamu ije. Leo Simba anamfunga mtu Tunisia. Leo Ahmed Ally amefika zake Tunisia, anapokewa na watoto wenye miaka 10.
Hii tamu. Hii tamu.
Wanamwambia wewe ndio msemaji bora katika bara la Afrika. Watoto wenye umri wa miaka 10 wako Tunisia. Mpelekee kizuruda mwingine kama anaweza kupata hiyo nafasi. Asante.
Wakati anatoka msemaji aliyemtangulia Ahmed Ally Simba na anakuja Ahmed Ally, kulikuwa kuna dhana kwamba El Bugatti ni mkubwa sana, hajaacha pengo, ameacha mwanya, huwezi ziba, yani pengo linaweza likaota. Lakini amekuja Ahmed Ally. Unafikiri Ahmed Ally amefanikiwa kwa kiwango kikubwa kumuondoa Haji Manara vichwani kwenu kwa wana Simba?
100% Ahmed Ally amefanikiwa. 100% Ahmed Ally amefanikiwa kwenye timu. Na ndio maana sisi my friends wa timu tunaamua kujitoa sana kumpa support kwa kazi kubwa na kazi nzuri.
Amefanikiwa kuona pengo la Manara?
Amefanikiwa kwa 100%. Kuna watu walikuwa wanaamini kwamba uondokaji wa Haji katika Simba, kwamba Simba tayari katika taasisi ya uongeaji itakuwa imefanyaje? Imepotea. Lakini mimi naamini alivyokuja Ahmed, amekuja kuiboresha zaidi na jinsi ambavyo alivyokuwa Haji.
Kwa Haji Manara.
Mmoja wa mashabiki wa Simba, wanachama wa Simba wamesikia fahari sana kuwa na Ahmed Ally kuliko kipindi ambacho alichokuwa na Haji Manara. Leo Ahmed, nizungumze tu kweli, tofauti mkubwa aliyokuwa na Haji Ahmed, Mungu amempa uwezo wa utambuzi kutambua kwamba Simba ina mashabiki na wanachama, utambuzi ambao Haji Manara hakupewa
Kweli.
kabisa. Mimi kuna muda Ahmed anakupigia simu, brother, kuna moja mbili tatu tunafanyaje? Maana yake amepewa utambuzi wa kutambua. Ndio sifa ambayo mwanadamu wa kwanza aliyepewa na Mwenyezi Mungu kuliko malaika.
Kutambua.
Ndio sifa kubwa ambayo mwanadamu anatakiwa uwe nayo, sifa ya utambuzi, ambayo sifa hiyo Ahmed Ally alipewa, Haji hakupewa.
Kwa Haji Ahmed Ally amechelewa kuja Simba.
Wewe toka umfahamu Haji, lini ulimwona anakwenda mtaani kuwashawishi wana Simba kukaa nao pamoja kuzungumza nao?
Haji Manara? Hapana, sijai kuona.
Ahmed, salamu alaikum.
Mara kede kede. Ally Kamwe yupo hapa kwenye huu zama hii ambayo Ahmed Ally anatawala, Ally Kamwe yupo, Hashim Ibwe yupo na wengineo.
Wameiga hawa wote.
Au akawashinda nini? Yeye kawaacha nini kikubwa? Yaani
Kwanza elimu na ushahidi. No.
sawa, degree yake mimi sina shida nayo. Degree yake sina shida nayo.
Nasema hivi, lete huku maiki, mbona kimbiza?
Sikimbizi. Nataka niongeze swali.
Wako waandishi habari wewe unawajua na wasemaji wana degree.
Hawana degree.
Nani zaidi?
Ahmed Ally anayo najua.
Sasa unauliza kawazidi nini?
Kwenye ufanisi uwezo maana Yanga anachukua ubingwa, Ally Kamwe yuko pale, lakini huko hamna ubingwa, unasemaje kama elimu tu? Nini?
Yeye kacheza. Yeye kacheza.
Acheze.
Kama ana ufanisi timu inakwenda kucheza, kwenda kutafuta pointi tatu, kuweka standard nzuri ya kwenda shiriki, kwenda klabu bingwa barani Afrika, hususan robo finali. Watu walifika 5,000 pale Taifa juzi.
Sasa hapa tumlaumu nani?
Na ndio maana namkumbuka msemaji mdada wangu mmoja nampenda sana, Christina Mwagara, anasema apewe Ali aje kuwaita wana Tabora waifike 10 tu kuja kushabikia timu yao, anaweza. Sio mimi namnukuu Christina Mwagara. Nani amesema Mwagara anaweza kati ya Ali na Ahmed?
Kwa hiyo nataka kumaanisha kwamba Ally Kamwe ameachwa mbali sana na Ahmed.
Wewe unasema, lakini ukweli ni kweli Ahmed Ally ni yuko juu zaidi.
Mimi nakusikiza wewe. Yupo Hashim Ibwe pale pia Azam.
Mdogo wangu namkubali sana, nampenda sana, mbunifu sana na maneno sana. Lakini siku zote kuna tofauti kubwa kati ya maziwa na tui la nazi.
Yuko Masaza pale Singida. Bado kwenye zama za Ahmed Ally watu wapo.
Mdogo wangu pia anafanya kazi nzuri, anatenda. Juzi amepambana, amewaita watu Singida bado wamejaa. Lakini level ya Ahmed Ally bado itabaki kwa Ahmed Ally kwa ukubwa wake.
Yupo Chukuchuku KMC, vijana wengine ambao kwenye zama za Ahmed Ally hizi ambazo wanamsifia.
Mzalamu mwenzangu yule. Na amesoma vizuri. Na ninamjua. Lakini nimesema kuna tofauti sana. Maji unaweza kuwa maji yakafanana, lakini kuna maji ya chumvi na maji tamu. Ahmed Ally ni maji tamu.
Nini wachukue hawa wote wasemaji wote, nini wachukue?
Wakubali kujifunza kwa Ahmed Ally ana level nyingine. Huo ndio kweli. Hakuna wanadamu wanaweza kufanana. Lazima ukubali katika wawili, mmoja atakuwa juu, mmoja atakuwa chini. Mimi nafikiri Ahmed amewacha mbali sana. Amewacha mbali.
Na kama medali ikipatikana msimu itakuwaje hapa mjini huyu kijana?
Inshallah tuombe Mwenyezi Mungu inapatikana kwa uwezo wa Mungu.
Huyu ndo alileta msamiati uliopigiwa kura kwenye Kiswahili kimataifa, ubaya ubwela, kuwa neno la Kiswahili bora kwa mwaka.
Inapatikana. Bwela. Yes.
Huyu ndo Ahmed Ally.
Yes. Yes. Na muogopi imekufa.
Gusa achia.
Gusa achia, unabaki nafasi ya tatu. Bado ubaya ubwela na Waarabu wanasema ubaya ubwela.
Inatembea. Wewe umesoma madrasa, una Kiarabu unacho kidogo mdomoni?
Naam?
Kiarabu unacho kidogo mdomoni?
Kiasi sio sana.
Sio sana.
Yes.
Ukitaka umwambie mtu amefanya vizuri Kiarabu, hongera, anaendelea kufanya vizuri, unamwambiaje? Au mbali sana.
Hiyo mbali kidogo.
Haya, Kizaramo ukitaka kumwambia mtu unafanya vizuri, kazia, endelea kufanya vizuri katika muktadha huo unataka kumwambia
Lakini jua naongea Kiswahili na nchi hii tunasisitiza mambo ya Kiswahili.
safi kabisa Kizaramo.
Kwa hiyo mimi kikubwa sitaki kupelekwa kwenye lugha kwa sababu nitatoka katika mustakabali mzuri wa taifa la jamhuri.
Basi
Juzi tumeshuhudia tu nchi imekwenda kufanya Cuba kupeleka nini? Kiswahili.
Kiswahili.
Sasa usinilazimishe nikipeleke Kizaramo kwenye media yako. Mimi naendelea kusimama kwenye Kiswahili.
Sawa, sawa. Haya, ongea Kikongo, niambie kwa Kiswahili tuongee na Ahmed Ally kidogo namna ambavyo kama mdogo wako. Unaweza ukaniambia mimi haya maneno nikifanya vizuri, lakini unaweza kumwambia mdogo wako hata nyumbani, hata mwanao yoyote. Nini kizuri unamwambia Ahmed Ally kwenye hii miaka mitatu akiwa msemaji wa klabu yako, klabu yenu mnayoipenda? Ahmed Ally huyu hapa.
Kwanza nimpongeze kwa kazi kubwa na kazi nzuri anayofanya. Lakini pili nimpe pole, najua katika kipindi kigumu ambacho amekipitia. Moja tu la kumuhusia, inna Allaha asabiri.
Asante sana bwana. Huyo ni Kisugu Mikoi, shabiki mkereketo wa klabu ya Simba, akiwa anampa nasa Ahmed Ally. Mimi ni Isike Fred Eli Kapitano, mzee nipe chafu nikupe safi, ukinipa nyeusi na kupa nyeupe inaong'aa kama tishu, ukitema kushoto nafutia kulia, algi aga kama nampa alafu na munyi manyuma. Kamera Rafael Genius, na hii ni 2025. Chao.